Karibu tena sehemu ya pili katika simulizi ya Pito Langu. Tutaanzia sehemu ya mwisho katika kipande cha kwanza ambapo au Baba Pamela alisikia mzozano jikoni na kuuliza, kuna nini huko jikoni jamani? Baba Pamela aliuliza wakati tukiwa jikoni, mimi, Mama Pamela na Pamela mwenyewe. Tunamwangalia hapa Catherine kama ameumia, maana amejimwagia maji tukadhani ya moto. Maana tulisikia mayowe jikoni, nikaja kutazama na bahati nzuri kumbe Pamela aliwahi kumtazama. Mama Pamela alimjibu mumewe ambaye alinitazama. Vipi? Unawaza nini tena Catherine mpaka unajimwagia maji kiasi hicho? Upo salama? Aliniuliza kabla sijamjibu. Mama Pamela alinitazama akanikata jicho ambalo lilikuwa kama linaniambia ukiropoka tu kwa mume wangu utanijua mimi ni nani. Hamna baba, nilikuwa ninanyanyua tu maji, kwa bahati mbaya akanimwagikia. Ilibidi tu nidanganye. Sawa, kuwa makini wakati mwingine. Na ukiwa na tatizo lolote usikae kimya. Mama yako yupo, mwambie tu, sawa? Sawa baba. Nilitikisa kichwa huku Pamela akitoka jikoni taratibu. Na Pamela vipi? Mbona umeloa kwenye nguo? Hiyo juisi vipi kulikoni? Alimuuliza msichana huyo ambaye alisimama kumsikiliza baba yake. Si huyo mdada na mahasira yake kaja chumbani kunimwagia mimi juisi kisa nimemtania tu nimemuona shemeji yangu, yaani mchumba wake leo pale getini. Pamela aliongea, nikabaki nikimtazama tu nikiwa na hasira na uchungu mkubwa moyoni na nikijikuta nikitetemeka kwa hasira, lakini nikiwa sina la kufanya. Kazi nataka, kuondoka ndani ya nyumba hivyo pia nataka. Swali ni je, nikitoka nitaenda wapi tena? Kweli Keti, ya mambo unayoambiwa ni ukweli? Baba huyo aliniuliza. Ni kweli baba. Ilinibidi nikiri tu kuwa nimefanya kweli ili kuepusha mzozo mwingine baina ya familia hiyo. Maana baba huyo alionekana ni mstaarabu sana, sio kama mkewe na mtoto wake. Kama kuna kitu sikielewelewi hapa? Baba huyo aliuliza. Muulize huyo msichana hapo. Mama Pamela alimjibu mumewe huku akitoka taratibu jikoni akimfuata bintiye. Nikabaki tu mimi na baba huyo ambaye alinisogelea na kunitazama. Kuna nini kinaendelea hapa Catherine? Naona kama picha picha ujue. Kila kitu kipo sawa baba, nilimjibu nikifuata tambara la kudeki ili nideki. Unanificha kitu eh? Hapana baba, nipo sawa. Nikaugomvi tu kadogo baina yangu na Pamela ila umekwisha tayari. Niambie, yule kijana ni kweli rafiki yako wa kiume au unamfahamu au ni wa huyu Pamela? Aliniuliza baba huyu akinidadisi dadisi, lakini kabla sijainua kinywa changu nilimuona mama Pamela akiwa amejibanza kwenye mlango wa jiko akichungulia kumsikiliza jibu nitakalomjibu mume wake huyo. Ni kweli mama hajasema uongo. Ilibidi niseme uongo tu ili kulinda kibarua changu na nisisababishe mambo madogo madogo yawe makubwa kwenye familia ya watu. Tangu lini? Si una siku tatu tu, mbona maajabu Catherine? Ni story ndefu baba. Nilimjibu mzee huyo, nikainama na kuanza kudeki taratibu kusafisha maji ya ukoko yaliyochafua jiko hilo ambao nilimwagiwa na mama yake Pamela. Baba huyo alisimama kwa sekunde kadhaa akanitazama kama akitafakari jambo, kisha akaondoka jikoni taratibu, na mama Pamela baada ya kumuona mumewe ameshatoka jikoni akarudi jikoni. Bahati yako, ungemsingizia binti yangu kitu chochote kile, usingekula leo humo ndani. Aliniambia, nikabaki kimya nikimtazama mama huyo ambaye haonyeshi hata utu kwangu. Sasa sijui nilichomkosea ni nini. Akatoka jikoni na kuniacha nikiendelea na usafi wa jikoni. Siku iliisha na hatimaye usiku uliingia ndani ya nyumba hiyo, wote wakiwa wamerudi nyumbani kutoka kwenye mizunguko yao ya kila siku. Baba Pamela, mama Pamela ambaye hakutoka nyumbani leo, Pamela mwenyewe naye hakutoka, na msichana Anita ambaye alienda shuleni na kurudi jioni. Nilikuwa nikiwaandalia chakula mezani. Pamela, kwa nini usimsaidie dada yako? Yule baba alimuuliza binti yake. Ah, dadi, mimi nimechoka. Pamela alijibu kwa kudeka. Mwache mtoto apumzike. Siku zote anaenda shule, alafu leo tu katulia nyumbani anapumzika, bado unataka aanze kukuruka kara. Lo, kwani huyu dada wa kazi tunamlipa wa nini sasa? Si bora asingekuwepo. Hapa ingejulikana moja tu kuwa hayupo. Mama alimtetea binti yake. Hata kama, lakini ndo Pamela akae tu wakati ni msichana na anatakiwa ajifunze. Atajifunza lini sasa shughuli za kike? Kupika, kufanya kazi za kisichana, mpaka leo hapo alipo hajui chochote. Angalia wadada wenzie. Wote wanafanya kazi. Kuna leo na kesho, maisha yanabadilika mke wangu. Baba Pamela aliongea hivyo.
Kwa hiyo baba Pamela, kusema maisha yanabadilika unamaanisha binti yangu siku moja atakuja kuwa msichana wa kazi, sio? Mama Pamela alipandwa na jazba. Wewe umepindua maneno. Wala mimi sijamaanisha hivyo mke wangu. Sasa ulichomaanisha ni nini? Kumlinganisha binti yangu na msichana wa kazi? Binti yangu msomi ana akili zake. Hebu jifunze kumheshimu binti yako bwana, na sio kumshushia heshima mbele ya wasichana wako hao wasioeleweka. Baba, mama, basi bwana. Pamela aliinuka mezani akiwa amekasirika na kuondoka, wakabaki wakimuita akikataa kata kata kurudi mezani kula. Mimi nilibaki nimebeba sahani moja ya mwisho ya udongo niliyokuwa nikiipeleka mezani. Nikapishana na msichana huyo aliyenigonga begani mpaka nikaangusha sahani sakafuni ikapasuka vipande vipande. Nilibaki nimeduaa tu nikiwa mikono nimenyoosha nikijua bado nimeishika sahani, kumbe ilikuwa tayari ipo chini imepasuka vipande vipande. Tena sahani yenyewe ni ya Mama Pamela mwenyewe anayopendaga kuilia chakula. Akainuka taratibu kwenye kiti alichokaa na kunifuata, uso wake ukiwa umefura kwa hasira. Alinisogelea huku nikiendelea kutetemeka, pamoja na mume wake akiwa amemgeukia akimtazama mkewe huyo. Nilijua Mama Pamela atanizaba kofi zito, lakini akanikata jicho tu, na nadhani ni kwa sababu ya uwepo wa mumewe. Pengine asingekuwepo, kwa ninavyomjua mama huyu, basi ningelambwa kofi zito la shavu ambalo huenda maumivu yake ningelala nao na kuamka nao mpaka kesho yake asubuhi, na pengine ningeshinda na maumivu hayo mpaka jioni ya kesho. Mwanamke huyu aliinama taratibu na kuviokota vipande viwili vya sahani iliyovunjika, kisha akasimama akanitazama taratibu. Unakijua ulichokifanya hiki kitasababisha nini kwangu? Aliuliza kwa hasira. Nisamehe mama, ni bahati mbaya, sikukusudia, nilijibu nikitazama chini kwa hofu na woga. Huu ni mkosi umeniletea mimi na nyumba yangu. Hii sahani nimepewa na bibi yangu mzaa bibi, upande wa mama. Wewe ione hivi, ina umri mkubwa kuliko wewe. Inaniletea bahati maishani sana. Sasa wewe leo umeamua kuniondolea bahati zangu njema katika maisha. Sasa unachokitafuta utakipata na utajua pa kuipata hii sahani, nakwambia. Mama Pamela, sahani si zinanunuliwa, ya nini maneno yote kwa binti wa watu? Unamwambia nini sasa? Mumewe alimuuliza akiwa hajasikia vizuri kilichokuwa kikizungumzwa kwangu na mkewe huyo. Maana alikuwa akiniongelesha taratibu ili mumewe asisikie. Namuonya tu siku nyingine awe makini. Haya, zoa basi ukatupe, lakini viweke jikoni pale, usivitupe kwenye ndoo ya takataka, nina kazi navyo baadaye. Mama Pamela alimjibu mumewe huyo ambaye alitikisa kichwa, nami nikaanza kuviokota vipande vile taratibu na kuvipeleka kwenda kuvitupa. Kisha nikamaliza kuandaa chakula nao wakaanza kula. Wakati huo mimi nikiendelea kusafisha safisha jiko likae sawa ili na mimi nijipakulie chakula changu nile mwenyewe. Nilipomaliza kuweka vizuri jikoni, nikajipakulia chakula ambacho kilikuwa ni wali kwa kuku nikiwa nimeunga mwenyewe mchuzi rosti. Nikajiwekea mezani. Wakati huo baba mwenye nyumba alikuwa ameshakwenda kulala chumbani. Nilikaa mezani peke yangu na kipaja cha kuku katika wali, nikiwa sijala muda mrefu chakula kizuri kama hicho. Nikafumba macho na kuanza kusali kwanza. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa chakula hiki ulichonijalia. Sikutegemea kuwa siku moja nitakula kuku kama hivi. Nimekula vitu vya ajabu sana, vingine vya jalalani na maji ya miferejini na visimani yasiyo na usafi wowote. Lakini ulililinda tumbo langu, sikuumwa tumbo wala kuumwa ugonjwa wowote. Na nilipoumwa uliniponya bila hata ya kwenda hospitali. Sababu hiyo Mungu ulijua hata shilingi 100 ya kununua dawa sikuwa nayo mkononi. Hatimaye leo umeniwezesha ninakula vizuri na kunywa vizuri. Ninashukuru sana kwa kuwa umeniwezesha. Kwa maisha yangu tangu nilipotoka, nilimolala nje na kwenye baridi kali, sikuwaza kama nitapata mahali pazuri penye kitanda pa kunilaza ubavu wangu. Wabariki watafutaji na watu wote wa nyumba hii. Na mimi nisaidie nitimize majukumu yangu kwa moyo wote bila kutegea wala kusitasita. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Nilimaliza maombi yangu na kuivuta sahani ya wali karibu. Kisha kwa sababu nilimisi sana nyama kwa muda mrefu, tena nyama ya kuku nikiwa nina mwaka sijaitia machoni, huku miezi kadhaa nikiwa sijui nyama inafananaje kutokana na mapito yangu ya maisha. Kiukweli tangu niondoke nyumbani nilipofukuzwa ni miezi karibia mitatu sasa nikiwa nimekuja Dar es Salaam. Ni mwezi wa tatu huu sasa, mwezi mmoja wote nikiwa nimelala nje katikati ya jiji, nikiungana na wasichana na vijana wengine kama mimi wasio na makazi, wageni wa jiji wasio na ndugu wala hela za maradhi Na miezi miwili nikapata hifadhi kwenye kituo kimoja cha watoto yatima. Nilipokuwa nikiwahudumia kama mpishi wao bila malipo, mpaka kilipofungwa kutokana na mlezi mwenye kituo hicho kushindwa kumudu gharama za kukiendesha. Nikaona bora nianze na kipaja cha kuku huyo kilichonona, nikakikamata taratibu, nikakishika na kukitazama kwanza nikiwa siamini amini. Mate yakaanza kunitoka. Nikakigeuza geuza mtoto wa watu mie, mate yakinitoka kama vile sio mimi ninayekaribia kukila. Kisha nikafumba macho yangu taratibu na kuanza kukisogeza kinywani nimege mnofu wa kipande hicho. Lakini nilipofikisha kinywani nikashangaa ninataka kung'ata ngozi ya mtu. Nikashtuka na kufumbua macho, nikakutana na mkono umeshikilia mnofu wa nyama hiyo. Kutazama alikuwa ni mama mwenye nyumba, yaani Mama Pamela, huku mkono mwingine ukiwa umeshikilia kiuno akiwa amenikata jicho kali. Na kuona hapo umetulia mwenyewe unakula kwa mapozi yote chakula anachokitafuta mume wangu, si ndio? Nilibaki nikimtazama tu mama huyo wakati akiwa ameshika kipaja changu cha kuku kilichonona mnofu, huku nikiwa nimekishika kikiwa karibia na kinywa changu. Na kuuliza, wewe unajisikiaje kula vitu vizuri ambavyo hujavitolea jasho, na tena sio kwa baba yako na mama yako ambapo utakula itakavyo? Umekaa tu hapa umetulia, unatabasamu, unakula jasho la watu wengine ambao hawahusiani na wewe kabisa yani, na una amani kabisa moyoni. Aliniuliza mama huyu akinitazama kwa macho makali. Hapana mama, mi nimeona nikae nile tu hapa sababu. Hebu nyamaza na inuka kachukue chakula chako huko jikoni. Ni heri ale paka wangu ambaye atanisaidia kuwinda panya. Pia anaishi muda wote ndani ya nyumba hii na atafia hapa hapa kuliko wewe ambaye sikujui tu. Upo hapa siku ukiamua kutufanya chochote je, hata kutuua kwa kutuwekea sumu kwenye chakula. Si unaweza wewe kutuua na tunakufa bila shida. Hebu nenda huko jikoni muone. Mama, mimi sio mama yako. Chukua chakula nenda kapeleke kwenye sufuria, chukua ugali wa mchana na dagaa wale ulioamua kutupikia mchana ule ndio kinachokufaa, na kuna tembele kidogo kwenye bakuli alibakisha binti yangu Aneti. Kile ndio kinachokufaa wewe, sawa? Sawa mama. Niliitikia kinyonge nikainuka na sahani yangu ya wali kuku huku akinitazama. Nikatembea kama mgonjwa na kwenda kuuweka jikoni nikaufunika. Nikachukua hotpot iliyokuwa na ugali wa mchana uliokuwa mgumu umekauka kama kaukau, maana haukufunikwa na mtoto Aneti alipoufungua kula. Nikapakua na dagaa niliowaunga mchana usiokuwa na mchuzi. Nikakaa hapo hapo jikoni na kuanza kula taratibu ugali huo mgumu huku ukikwama kooni. Kwa masikitiko nikala hivyo hivyo jikoni, lakini nilijikaza huku nikikumbuka neno moja lililonijia kichwani muda huo. Heri kula chochote kuliko kulala njaa. Nikajikuta na umaliza ugali wote, nikabakiza kidogo sana. Nikashushia na maji kisha nikaviosha vyombo vyote vilivyobaki. Sikutaka kulaza chombo chochote kile. Baada ya hapo nikatoka taratibu jikoni na kurudi sebleni. Nikamkuta mama huyo akiwa amekaa na bintiye wakitazama tamthilia kwenye television. Ndio unaenda kulala sio? Aliniuliza mama huyo. Ndiyo mama. Umeshiba lakini? Aliniuliza huku bintiye Pamela akiwa amekunja nne anachezea chezea remote akinitazama kwa dharau. Ndiyo mama, nimeshiba. Okay, usiku mwema basi. Kesho saa 11 kuamka, si unajua ni Jumapili sio? Sawa mama. Kwa heri. Aliniambia, nikageuka taratibu safari kuelekea chumbani kwangu kulala. Huku tumbo likinivuruga vuruga kidogo kutokana na kula vyakula vigumu vilivyopoa, lakini nilijikaza kisabuni. Kwa sababu kazi zote nilizimaliza kwa wakati kama kawaida yangu, siwezi kulaza kazi bila ulazima wowote. Nilifika tu na kujitupa kwenye kitanda changu hicho kidogo na kifupi na neti yangu iliyokuwa na matobotobo, lakini nikaishona mwenyewe viraka ikawa vizuri. Nikatamani kusali kwa ajili ya kulala, lakini mawazo yaliniandama kichwani, nikakosa hata nguvu ya kupiga magoti na kusali kwa jinsi mambo yalivyo magumu na ninavyopitia ndani ya nyumba hiyo, ikiwa ni siku chache tu tangu niajiriwe ndani ya nyumba hiyo kama dada wao wa kazi, na maanisha house girl. Nilijikuta nawaza mpaka napitiwa na usingizi papo hapo, nikiwa hata sijashusha neti wala sijapanda kitandani kikamilifu. Nilikuja kushtuka ni saa 7 za usiku baada ya kugongewa mlango ambao niliufunga kwa ndani kwa funguo. Nikainuka na kwenda kuufungua taratibu nikiwa nimelewa na usingizi, huku nikipepesuka pepesuka kama vile mlevi na macho yakiwa mazito kweli kweli. Nikaushika mlango na kuufungua, na ndipo nikakutana na msichana Pamela akiwa amesimama mlangoni akinitazama.
Unalala kama umechukuliwa na bibi yako kwenda kwenu kuanga. Kazime television na taa za sebuleni, mimi nimejichokia zangu naenda kulala saa hizi. Yaani Pamela umeshindwa kuzima television na taa sebuleni. Kweli mpaka uniite mimi? Nilimshangaa sana. Sasa unafikiri 50,000 tunakulipa na mama mwisho wa mwezi ni ndogo eh? Si ndio? Kazi zake ndo hizi sasa. Alinijibu binti huyo akiondoka taratibu kwa maringo. Nikashusha pumzi ndefu huku nikisikitika tu. Kisha nikaenda sebuleni na kuzima television iliyokuwa hajaizima pamoja na taa, na mpaka mlango wa sebuleni hakuufunga. Aliuacha hivyo hivyo, ikabidi niufunge kisha nikarejea chumbani. Taratibu nilijimwaga kitandani nikahangaika kutafuta usingizi tena kwa mara nyingine, ambao nilihangaika kuutafuta kwa tabu mpaka saa 10 ndipo nilipopata usingizi. Nilivolala ni kama nimeinama na kuinuka, maana nilishtuka huku nikitikiswa tikiswa kwa nguvu. Wewe Catherine, amka! Unalala nini mpaka saa hizi mtoto wa kike wewe? Saa 11 hii nitakukata mshahara. Oh, oh. Nilisikia sauti ikiniambia. Nilipotazama kwa uchovu, macho yakiwa mazito kutokana na kutokulala usingizi vizuri, nikakutana na uso wa mama huyo mwenye nyumba ambaye ni mama yake Pamela. Kwani saa ngapi saa hizi mama? Nilimuuliza kiuchovu. He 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 he. Leo mimi nimekuwa saa ya ukutani eh? Aliniuliza akiwa amejishika kiuno. Samahani mama, sikulala usiku vizuri, najisikia vibaya. Sikujua kama ni wewe, nilimjibu nikiamka kiunyonge. Kwa hiyo ulijua nani? Mama yako ndo anikuamsha au sio? Hapa sio kwa mama yako, hapa ni jeshini, wakati wote gwaride, amka amka. Mama huyu aliniambia huku akinipiga piga mapajani kunisisitiza. Naamka mama. Ndo uchangamke, hujaja hapa kulala. Mume wangu anasafiri. Akichelewa tu basi utatoa hela yake ya tiketi, aliniambia mama huyo huku akigeuka na kutoka chumbani kwangu. Baba anasafiri? Nitaishije mimi hapa jamani? Kama baba yule akiwepo tu tabu hivi. Je, akiwa hayupo itakuwaje? Nilijiuliza kimoyomoyo huku nikijikuna kichwani. Na hii ndio sehemu yetu ya pili katika simulizi yetu ya Pito Langu. Tafadhali endelea kutembelea Simulizi Mix Channel hapa YouTube ili tuweze kukutana sehemu ya tatu katika simulizi yetu hii nzuri. Asante.